Ile mipango ya Ujerumani kwamba baada ya kilomita 10 basi unakuta kuna kituo cha michezo, na ndo kitu ambacho hata mwaka jana nimeweza kuona waziri wao wa kule Morocco wa utamaduni, sanaa na michezo, namzungumzia Bwana Hothman, yeye aliweza kuzungumza kwamba hii ni mipango ambayo inatakiwa kuendelea tena pale nchini Morocco, kwamba baada ya kilomita 30 ama kilomita 20 basi unakutana na kituo cha michezo. Na tunazungumzia Morocco, nalizungumzia taifa ambalo lina kituo kikubwa sana. Tunazungumzia kituo cha Sheikh Mohammed ambacho ni akademi kubwa sana, na ukubwa wake unakuja vipi? Ni kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao wanawatoa mpaka sasa hivi, na kwa kikosi cha jana kuna mazao bora ambayo yametoka kwenye hiyo akademi yao kubwa ambayo inapatikana pale Morocco. Tumezungumza akademi nyingi ambazo zinafanya vizuri, kwa maana kwamba utaizungumzia Cobham ya pale Chelsea, utaizungumzia Ajax, utawazungumzia Genk, Africa utawazungumzia ASEC Mimosas wa pale Ivory Coast, lakini pale Senegal utawazungumzia Generation Foot ambako tunaona wakina Kamara nao wametokea pale. Uwekezaji mkubwa sana kwenye soka la vijana. Kwa hiyo ukienda Morocco unaizungumzia Sheikh Mohammed ambayo unawazungumzia wakina Ziyech, unawazungumzia wakina Azzedine Ounahi ambaye jana alitusumbua na aliweza kufunga, ametokea pale, lakini pia unamzungumzia Akrad ametokea pale, na unamzungumzia Agred ambaye kama ulitazama ile mechi ni beki ambaye alikuwa anacheza beki wa katikati, alikuwa anacheza namba 5 na yule anacheza timu ya West Ham United ya pale nchini Uingereza. Au ni wachezaji ambao wametokea kwenye hiyo academy. Kwa hiyo unaweza ukatazama ujenzi huo baada ya kufanya hiyo academy toka mwaka 2007 na 2003 ni mpango ambao unazidi kuwalipa. Lakini ukiwatazama Morocco ki rank ndo taifa la kwanza kwa renki za CAF kwenye bara letu la Africa. Kwa hiyo jana tulikuwa tunacheza na timu ambayo kirank inashika nafasi ya kwanza, lakini pia tunakumbuka wao wamemaliza nusu fainali ya kombe la dunia. Kwa hiyo hata vitu ambavyo vinaamua matokeo ndani ya uwanja vinaanzia nje ya uwanja kwa namna ambavyo waliwekeza kwanza, lakini pia namna ambavyo wanawatengeneza wachezaji wao na namna ambavyo wameamini kwenye vijana wameweza kuwaandaa. Na baada ya kuanzisha huo ujenzi wa hicho kituo wakaweka mascouting kwa kuweza kuwalipa kwenda kwenye mataifa tofauti tofauti kuanza kuleta wachezaji ili waje kwenye hiyo academy. Kuna wachezaji wengine ambao hawakuzaliwa pale pale Morocco, lakini pia walikuwa na asili ya pale Morocco. Kwa hiyo wakachukuliwa kutoka huko nje wakaletwa kwenye hiyo academy, na walikuwa wachukui chukui tu, kwa sababu kuna saa nyingine walikuwa wanafanya mpaka mchujo wa vijana 400 alafu wanachukuliwa vijana wawili wanapelekwa kwenye hiyo academy. Na pale kwenye hiyo academy kuna vijana wengine ambao bado wanachujwa, sio sisi tu tunapitisha pitisha, wanachujwa, wanabaki wale ambao ni bora, krimu ambayo wanahitaji kuweza kuendelea nayo. Lakini pia wana mascouting huko nje ambao baada ya kutoka pale Mohamed kwenye akademi yao, huyo mchezaji anaenda wapi? Kutazamiwa kuendelea kuwa na future ambayo itakuwa bora ya kuja kusaidia soka la Morocco. Kwa hiyo mpaka hapo naweza ukatazama. Na wazungumzia kina Sofiane Amrabat ambao wametoka kwenye hizo academy, tunaona walikopita kwenye ligi bora, katoka Ujerumani kaja EPL, yuko Manchester United. Unazungumzia kina Ziyech, amekuwa Chelsea, lakini pia ameenda Galatasaray. Unazungumzia kina Hakimi, katika Ujerumani kaenda Ufaransa PSG, lakini pia mabeki wao wengi wengi ambao wanacheza kule PSG. Kwa hiyo hivyo vyote ni vitu ambavyo nadhani unaweza ukavitazama kwa wenzetu namna ambavyo wanafanya. Kingine ni wenzetu wao wanaanza kuwachukua vijana wakiwa na umri mdogo, wanaanzia miaka 12 mpaka 18. Nilimzungumzia Kamara wa Senegal ambaye aliweka kamba mbili, kazaliwa 2004 ana miaka 20, sio? Alianzia kwenye timu za vijana mpaka ile michuano ya CHAN ya mataifa ya vijana akiwa mchezaji bora barani Africa. Lakini tazama namna ambavyo aliandaliwa. Kaanzia, tuliona ameanzia huko timu za vijana chini ya umri wa miaka 15, kaja 17, 19, 20 na mwisho wa siku ameitwa kwenye senior team. Lakini sisi tunawaandaa wachezaji wetu kwenye senior team. Yaani unasikia katoka huko tunampima kwenye senior team, lakini wenzetu Wanawaandaa huko kwenye timu za vijana, watamuita kwenye timu ya taifa kukaa bench kujifunza, kama ambavyo tumeona Hali Sisa amekuwa amekifanya hivyo mara kadhaa, mpaka anamuita mchezaji ambaye anacheza Simba ya Tanzania. Na unajua Senegal ni taifa ambalo lina vijana wengi, lina uzalishaji mkubwa sana wa vijana, lakini kumuita kukaa bench angalie ni kwa namna gani au wakubwa wanacheza na yale maneno ambayo wanakuwa wanazungumza ndani ya uwanja na dressing room. Kwa hiyo anakuwa anamjenga kwa namna hiyo kimental ya kwamba baada ya hawa basi wewe ndio utakuwa unafuata. Ni vitu gani tukiwa kwenye timu ya taifa tunavifanya, ama upambanaji upi ambao unapoitwa kwenye timu ya taifa unatakiwa kuwa nao. Thamani ambayo unatakiwa kuipa jezi ya timu ya taifa ni thamani ambayo inakuwa ya namna gani. Kwa hiyo hivyo vitu vyote tunawajengea wachezaji, na ndio maana ukitazama hapa tulikuwa tunazungumzia mataifa kama Mozambique ambaye alimpa ugumu Egypt, lakini pia tukamuona Namibia akiweza kumfunga Tunisia. Ukiangalia namna wachezaji ambavyo walikuwa wanacheza, kuna hali kubwa sana ya kuipambania jezi ya timu ya taifa ya Tanzania. Lakini kwa siku ya jana nadhani kwetu sisi tuwe wazi kwamba kuna hali ambayo haikuwa ya kuipambania timu ya taifa. Mara nyingi niliwahi kumsikia pia Ali Mayai akiweza kuzungumza kwamba kwenye sini ya timu hizi za timu ya taifa mara nyingi huwa uchezi sana kiufundi, sijui kacheza vizuri, sijui kafanyaje. Mara nyingi huwa tunaona nguvu na ule upambanaji kwenye jezi ya timu ya taifa inakuwa kubwa sana, kwa sababu unakuwa unalipambania taifa, si ndio hivyo? Ndio kitu ambacho ameweza kuzungumza. Lakini mimi ni mtu ambaye sishangai kwa matokeo ambayo tumeweza kuyapata kwa siku ya jana, na kama ambavyo nimeanzia kukupa kidogo kuhusiana na aina ya wachezaji ambao tumekutana nao, aina ya uwekezaji ambao tumekutana nao, lakini pia aina ya mipango ambayo tumekutana nayo. Wenzetu wamepiga hatua kubwa sana tofauti na sisi ambavyo tunachukulia, na ndio maana kochi mkuu amezungumza Adel Amrouche kwenye press kwamba sisi tunafanya rotation za wachezaji kwa sasa hivi na tunachukulia mashindano kama maandalizi. Watu wakabeza kauli yake kwamba ni kauli ambayo haikutakiwa kuzungumziwa pale, lakini wenzetu mara nyingi wananyoosha, na ndio maana uliona anazungumza vitu kama vile. Sisi kwenye ukweli tunapenda kutiana moyo, sijui hamasa ziwe nyingi sana, lakini football ni kitu ambacho nadhani kinachezwa wazi, kila mmoja anaona. Kwa hiyo hata nje ya uwanja panahitaji ukweli ambao kocha aliweza kuzungumza kwamba lazima tuweze kujenga utamaduni wa kwenda kila msimu kwenye michuano ya AFCON, lakini pia lazima tujenge kikosi ambacho tunapokwenda AFCON tujue tunaenda kushindana. Baada ya hapo tujenge kikosi ambacho tunapoenda AFCON tunaenda kugombania ubingwa. Kwa hiyo kuna vitu vitatu, wakati tunaamini kwenye mchakato wetu, lakini pia tunaufanyia mchakato kama Mikel Arteta alivyokuja na kitabu pale Arsenal kwamba trust the process, kwamba tunatakiwa kwanza kutengeneza timu ambayo kila msimu wa AFCON tutakuwa tunaenda. Toka AFCON imeanzishwa mwaka 1957, Tanzania tumeenda mara tatu, lakini mataifa ambayo tunaenda kucheza nao wao unakuta kila misimu wao wanaenda, na kila misimu wao wanafika robo finali, wanafika nusu finali na wengine wanafika finali. Mfano kwenye kundi letu ni tupo na Zambia, tupo na Morocco na tupo na DRC Congo. Ni mataifa ambayo tayari wameshabeba ubingwa wa AFCON. Alafu sisi tunahitaji kuweza kucompete nao. Kwa hiyo unaona ni vitu ambavyo haviwezekani, vinatupa ugumu. Kwa hiyo vitu vitatu tu ambavyo nadhani tunatakiwa kuvizingatia pasipokuwa na pressure, na tuamini njia yetu, lakini pia njia yetu tuifanyie kazi. Kwanza tutengeneze kikosi ambacho kitakuwa kila msimu kinaenda AFCON, lakini pia tutengeneze kikosi ambacho tunajua tukienda AFCON tunaenda kushindana. Alafu tatu, tutengeneze kikosi ambacho kitakuwa kinaenda kugombania ubingwa. Kwa hiyo nadhani vitu vitatu ambavyo vitatusaidia, kama ambavyo alizungumza coach kwamba sisi msimu huu tunaenda kutengeneza timu ambayo itatusaidia baadaye.